Ukraine imeikosoa vikali Urusi kwa kudai kuwa Kiev ilikuwa inapanga kutumia mabomu ya kemikali za sumu kwenye ardhi yake, ikiyataja madai hayo kuwa uongo wa hatari na kusababisha washirika wa magharibi kuionya Moscow dhidi ya kutumia kisingizio chochote kinachochochea mzozo huo. Iddi Ssessanga na taarifa zaidi.
Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alizungumza na wenzake wa Uingereza, Ufaransa na Uturuki kuelezea wasiwasi kuhusu uwezekano wa uchokozi wa Ukraine kwa kutumia kile alichokiita mabomu machafu, akimaanisha silaha zinazotumia vilipuzi vya jadi kutawanya kemikali za mionzi. Lakini Ukraine na washirika wake wa mataifa ya magharibi walipinga mara moja madai hayo ya Moscow, ambapo Marekani, Uingereza na Ufaransa zilitoa taarifa ya pamoja jana Jumapili zikikataa madai ya Urusi ziliyoyataja kuwa ya uongo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alidokeza jana kuwa madai hayo yaliyotolewa na waziri wa ulinzi wa Urusi yanamaanisha kuwa Moscow ilikuwa inaandaa mazingira ya kutumia kifaa cha harakati redio kwenye ardhi ya Ukraine.
Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то
Urusi inapopiga simu na kudai Ukraine inapanga jambo, inamaanisha kitu kimoja, kwamba Urusi tayari imepanga yote hayo. Naamini sasa ulimwengu unapaswa kujibu kwa ukali zaidi iwezekanavyo, hata kitisho cha Urusi yenyewe cha silaha za nyuklia na zaidi dhidi ya nchi yetu ambayo imeachana na silaha zake za nyuklia kwa ahadi ya ulinzi kutoka mataifa makubwa ya nyuklia. Ni sababu ya vikwazo na hata kuimarisha zaidi msaada kwa Ukraine.
і для ще більшого посилення підтримки України.
Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema waziri wa ulinzi Ben Wallace alipinga madai ya Urusi na kutahadharisha kwamba madai kama hayo hayapaswi kutumiwa kama kisingizio cha uchochezi zaidi. Na mjini Washington, msemaji wa Baraza la Taifa la Usalama Adrienne Watson alisema utawala wa Rais Joe Biden ulitupilia mbali madai ya uongo ya Moscow. Urusi ilitangaza Jumapili kwamba ilikuwa imeharibu depo katikati mwa Ukraine iliyokuwa inahifadhi tani zaidi ya 100,000 za mafuta ya ndege. Kampuni ya nishati ya Ukraine ilisema imeanzisha mgao wa umeme katika mji mkuu kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya Urusi dhidi ya mtandao wa umeme wa Ukraine na kuwahimiza wakazi kutumia umeme kwa uangalifu. Zaidi ya kaya milioni 1 nchini Ukraine zimepoteza umeme kufuatia mashambulizi ya karibuni ya Urusi, na alau theluthi moja ya vituo vya umeme nchini humo vimeharibiwa kuelekea msimu wa baridi, kwa mujibu wa maafisa mjini Kiev. Ndani ya Urusi, safu za ulinzi zimejengwa katika mikoa miwili ya mpakani ya Kursk na Belgorod katika matarajio ya mashambulizi, wakati ambapo vikosi vya Ukraine vikijiandaa kusonga mbele katika operesheni ya kuukomboa kikamilifu mkoa wa Kherson.